Nikujiwe kama mkate kwa nini?
Si kama mkate. Hizo ni my orders as the OCS.
And I follow his order.
I have the right to order my officer to come for you.
You know you are in you, no, you are in charge of Kibet.
Yes.
I'm in charge, eh? Or
OCS ni mkwende huko, OCS we mkwende huko, warongo nyinyi. Mwamtafutia mtoto wenzie maneno. Watu wangu, kama Freddy angelikuwa kwa mtu wa kunini wa kuchukua ati vile wanavyomsemea ati anachukua gani yake akipea wahalifu wakienda kufanya hiyo maneno huko, maneno mabaya huko, wanamletea hela. Kama Freddy angelikuwa kwa mtu wa hivyo, si angekuwa shachukua hizi hongo za wakina Bravo? Angekuwa hivyo angechukua wakati wa Chorea, hata haingefikia huko. Angechukua wakati wa Chorea na akasepa. Na hiyo wakati wa wakina Chorea hiyo walikuja wakakataza Freddy. Freddy mwenyewe juzi alikuja akasema nini? Wamenikataza, walinikataza, bosi wangu alinikataza nifanye nini? Nisiendelee na hii mambo, wakati wa Ibrahim akisema. Akapewa transfer, si ndio? Sasa huwezi kujua, sitaki kusema sana, lakini huwezi kujua. Huwezi kujua ya kuwa huyu OCS wake, huyu mkubwa wake na huyu mkubwa mwingine wanajuanaje, kwa sababu Freddy hajawahi kujua huyu nani, huyu OCS, hata alisema ni rafiki yake, lakini wanaongea tu kwa simu, hawajawahi onana. Leo ndio mara ya kwanza wanaonana. Sasa huwezi kujua. Si unaona huyu amempigia yule mkubwa wa Freddy simu, wajuaje amemwambia nini? Ama unajua wanajuanaje wale huyu wao wakubwa, wajua wanajuanaje? Maanake hawa jamaa wao wataja wakubwa, wanasema wakubwa wako kwa haya mambo. Hauwezi kujua. Lakini mimi najua kama ni Freddy mwenye wanamsemea uongo. Freddy hawezi kuchukua gani yake ati anapatia wahalifu waende wafanye nayo maneno. Unajua hii vitu inakuanga na manani, hizo bullets zina namba yake. Na kila mtu ana namba yake, gani yake na mabullets za namba yake. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza risk kuchukua yake apatie mtu aende afanye mambo madhara kule nje, kisha wakifanya nini, wakitrace wapate hiyo ringis ni ya yake, ni ya gani ya mtu fulani aliyepeana. Kwa hivyo sidhani kama, yani ni ngumu sana. Yani wanatafuta kile wanachotafuta wamsingizie huyu mtoto wa wenyewe, lakini naye Mungu halali. Hey, watu wangu, tunaona mambo vile yanavyokwenda. Huyu OCS huyu. Hey. Sasa mtu Freddy alichukua gani akapatia Dev kwa sababu afanye nini nayo, aende ajiprotect nayo na protect pia Freddy. Wakienda kufanya nini? Kutafuta ofisa mwenzao. Fred nani Dev ambaye si ofisa, hawasikii hata hawajisikii wala hawafikirii hata kufikiria. They were seated on their assets wakati hawa wakienda kufanya nini? Kutafuta nani? Dev akienda kutafuta ofisa mwenzao. Hawakupeana hata ofisa wengine kufanya nini? Kwenda kusaidia. Hawakupeana ofisa wengine wa kupatia na backup, wakaenda wenyewe kule. Utaenda vipi mahali ambapo wanini goons wako na AK47 na si mmoja, wote wako nazo kama rungu. Utaenda vipi pale ukiwa utaenda kuwa safe vipi hata kama ni wewe? Na walikuwa wanaenda kuokoa nini ofisa mwenzake. Angekuwa kama hata walipeana ofisa hiyo wakati wangepeana, tungekuwa tuongea story nyingine. Lakini hapa ndio wakati wa kumwenda kumuua Freddy, ndio wanapanga. Haya, waone vile wana nini, wana change story. Ati kuwa ati walichukua simu ilienda kueditiwa. Ilienda kueditiwa saa ngapi? Walimuua Obanda hawa. Walimuua Obanda kwa sababu walijua Obanda alianza kusema nini, alianza kukataa hii mission ya kwenda kumuua Freddy. Wakamuua Obanda kwa sababu Obanda ndio alikubali kuanza kupeana simu. Hata wakifika kule wakauliza nani alipeana simu, yeye ndiye alianza kupeana simu wa mwanzo. Wakajua huyu alitangulia kupeana simu, wacha ndio tumalizane na yeye, manake yeye hana kidomodomo kama huyu Kibet. Mwamuonaje Kibet na huyu ofisa vile walivyo na kierere? Hawawezi kuachia hata Freddy nafasi aongee. Hawezi achia Freddy nafasi aongee kabisa. Hata wewe mtu akikupeleka mbio hivyo, si utabobo, utaongea kitu ambacho hukupanga kuongea kwa sababu wanakustress. Kama Freddy amesema ati wewe chunga utakufa, hakuongea kwa ubaya, ni ile tu ni kitu kilichoko, kwa sababu hii mbio mbio Kibet ako nayo hatoboi.
Hii mbio mbio yuko naye hatoboi. Kwa sababu pia niliwaambia hata tukirudi kwa mahubiri, tukirudi kwa nini, kwa Biblia inasema nini? Kinachokataliwa duniani na mbinguni kinakataliwa, na kinachokubaliwa duniani na mbinguni kinakubaliwa. Wajua watu wangapi saa hii ambao wana wote watu kwa wanamtupia Kibet mawe. Angalieni kwa TikTok huko. Wajua mimi niko na follower, niko na subscribers, nini followers wengi huko. Sasa na mimi nikaweka kapatika hii. Ewe, watu wanalia wanasema muweke huyo OCS, muweke huyo OCS, tuende tumsalimie. Tuende tumsalimie. Watu wamesinywa kama nini? Watu wamesinywa, ni nani atapendezwa na huyu Kibet vile wanaongea? Yaani wanasukuma sukuma mtu, wanasukuma sukuma mtu, wanasukuma mtu. Freddy, sasa tutajuaje kama hata wameongea na mkubwa wa Freddy kule wakamjaza maneno? Tujuaje kama huyu yuko hivi atakuwa amemwambia nini ndio yeye mkubwa wake na aseme hivyo? Watu wangu, hapa ni kuomba tu, hapa ni kuomba tu, hapa ni kuomba tu, hapa ni kuomba. Hapa ni kuomba kabisa, hakuna kinachomshinda Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye anaona. Na Mungu hatakubali Freddy aende ndani. Wao wenyewe ndio watakosana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nataka tuombe hivi, tunawawekea spirit of enmity, wakosane wenyewe, wenyewe, wale wenyewe wakosane wenyewe kwa wenyewe. It will work. Enmity in between them, enmity in between them, wakosane wenyewe kwa wenyewe. Na kwa kukosana, si unajua mtu ulipua ukweli. Pale watu wakianza kukosana, si unajua mtu ulipua ukweli, anasema hivi hivi na hivi na hivi. Na ndio wajitokeze tena waanze kuja kuomba msamaha one by one, one by one. Na tena tunataka tuombe tena. Tuseme Mungu awa expose one by one. Juu Mungu akiwa expose vile watakavyotaka kufanya haya mambo yao, watataka kufanya huko kwa mtu mwingine, kumbe nao wamechezea pabaya, wa exposiwe, iwe ni vibaya. Tuzidi kuomba na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu ilikuwa na makosa gani? Freddy ameshikilia hii yote aking'ang'ana aking'ang'ana, ankwenda kutafuta Jared akimpatia nani ya kumsaidia. Alimtafutia Freddy nani Dev, walikuwa watakwenda vipi huko? Walikuwa watakwenda vipi huko jamani? Na muona hata hiyo vita wakina Freddy walipitia hiyo siku wakapitia, ni Mungu yule aliyefanya hiyo siku kukawa na msako kule, ndio wakina Brava hawakutembea na mabunduki. Lakini bure pale pangechimka dhahabu hiyo siku, hakungekuwa kwema hiyo siku kabisa. Lakini Mungu akajua, Mungu naye akatuma tena naye ni ofisa Fred alivyokwenda Mombasa, ndio hivyo vale alienda ongea na marafiki zake kule, wakatuma msako. Ule msako wa maofisa ndio wakaenda wakaanza kusaka wale wakina nani, ikawa hawawezi kutembea na bunduki. Lakini kama ingekuwa ni hivyo, ingekuwa vipi? Deva alikuwa mbaki na moja, Freddy mbaki na mbili, na wale walikuwa ni kungekuwaje? Huyo alikuwa ni Mungu huyo, na huyo huyo Mungu wa hiyo siku. Our God is the same God yesterday, today and forever. Our God is unchangeable changer. Mungu wetu habadiliki. Our God is not a man who can lie. Mungu wetu hawezi kudanganya. Na mzazi wako anaweza badilika, wandugu zako wanaweza badilika, rafiki zako wanaweza badilika. Kila mtu mwanadamu wote ule aliyekuwa kwa maisha yako yuweza badilika, lakini Mungu huyu hawezi badilika. Na vile anavyoona hatabadilika, atamtendea na atatenda na mtaona. Challenges leads to victory. Hii ni challenge tu. Hata dhahabu, however beautiful it is, it has to go through fire for it to become a pure gold. Dhahabu tu lazima pia nayo ipite kwa moto na haiungui ndio ing'are. Hii majaribu yenye Freddy anapitia saa hii ni majaribu ambayo hawezi kusahau kwa maisha yake, na tena nayo vile Mungu atakavyomuonekania Freddy hatawahi sahau, atajua kweli Mungu yuko. Na Dev pia Mungu atamuonekania, na tena na sisi wote ambao tunaoomba tena naye Mungu atakavyotujibu, na sisi tutamkumbuka Mungu kweli kwa hii wakati, tutajua kweli Mungu na ulitutendea. Kuweni tu na imani, kila kitu kitakuwa sawa. Freddy, I'm sorry for whatever you are going through, but it has not come to last, it will come to pass. Kuweni na amani na tuendelee kuomba, Mungu awalinde.